Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Tuko hapa Kindumbuni na tumefika kwa minajili ya kuja kuleta neema ya maji hii. Na kama mnavyoona msikiti wetu alhamdulillah umefikia mahali pazuri. Ile sehemu ambayo tulisema tutakuta vikuta na kuweka bamba, alhamdulillah ishakamilika. Na sehemu ya kutawadha alhamdulillah bamba limeweza kufika. Na kwa upande wa mimbar, mimbar iko njiani inshallah yatengenezwa. Feni naona hazijawekwa na feni ziko njiani, lakini ufadhili wake tushaleta.
Feni bado.
Basi tumefurahi kuja kuona mambo yanavyoendelea. Asalamu alaykum. Vipi hali zenu? Mambo sawa?
Vipi hali ustaz?
Basi tutarudi zetu kwa sababu temu zimeenda sana. Vibao naona zitatosha hizi?
Zatosha.
Oh, mmeweka vibao vya kuweka msahafu.
Siko sita.
Na kwa upande wa mzee wetu tulisema hapo awali ya kwamba tuweze kumchangishia, tuweze kumwekea bamba, na alhamdulillah tukaweza kupata kiwango cha pesa ambayo kwamba inaweza kukamilisha bamba, na tuwaona bamba alishakamilika. Lakini mimi nilipoona hali ya nyumba hii ya mzee wetu ambaye yeye ndiye aliotoa kiwanja ujenge msikiti, nikasema haitoshi tu tumwekee bamba, ni lazima pia tuweze kumfanyia renovation. Yani tumfanyie renovation hii nyumba yake kikamilifu, bi maana tumwekee milango mizuri, tumwekee simiti, tumwekee madirisha, tumwekee kwenye. Wa alaikum salam, vipi hali yako?
Hali nzuri.
Hujambo? Lakini mambo sawa, alhamdulillah, nashukuru.
Jambo mambo mazuri.
Kwa hivyo kwa wale ambao waliochangisha tuweze kumwekea bamba, alhamdulillah, mvua ikinyesha hivi sasa haipiti, kwa uwezo wa Allah na kwa huruma zenu nyinyi ambao kwamba mmeweza kumchangishia. Kwa hivyo nitaendelea kuwaomba mandugu zangu, tuendeleeni kuchangisha ili tuweze pia kumwekea katika hali nzuri hii nyumba. Nafikiri mliiona katika video iliyotangulia, tuliingia mpaka ndani mkaona kuwa yani haiko sawa hii nyumba, hata inaweza kuporomoka, lakini yeye mwenyewe akasema tu ataka aekewe bamba ili mvua isimpate, na alhamdulillah mkaweza kuchangisha. Na miongoni waliochangisha ni ndugu yetu kutoka Amerika ambaye yeye ndiye alichangisha sana kujengwa msikiti, akaweza kutuma 75,000 na wengine 5,000. Basi tuwashukuru sana kwa michango yenu kama hiyo. Basi tuendeleeni kuchangisha ili tuweze kumkamilishia. Unachozungumza?
Natoa shukrani zangu za dhati kwa wote walionichangishiia kutoka hapa mpaka huko Amerika. Kwa huyo ndugu sijamjua jina lake, lakini pia si vizuri kumjua, madhali yeye anafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Amenisaidia vya kutosha. Ile ndoto nilikuwa ninaifikiria zaidi, ilikuwa nikililia msikiti, msikiti nimepata. Hiyo ndio ilikuwa ni lengo langu kubwa kabisa, ndio ilikuwa matumaini yangu, ilikuwa angalau mimi mwenyewe hata labda nilikuwa ninajisahau, lakini nikakumbushwa. Lakini nikaona msikiti kwangu ndio ilikuwa ni jambo muhimu sana. Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia kwao, na hivi sasa kile ambacho mtanifanyia pia nitashukuru vile vile kwa uwezo wa Mungu. Asanteni.
Barakallahu fikum, Mwenyezi Mungu awabariki wote wote wanaungana na sisi kwa minajili ya kusaidia jamii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuonana inshallah.
Inshallah.
Sawa shekhe. Naam.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.